Kwanza pongezi sana kwa ngoma yako ya Kitu Kizito ambayo uliachia na Misso Misondo pale, inafanya poa kabisa. Na lakini before that ukiitangaza kipindi ulipost Instagram pale ile cover ya kwake na ukasema kwamba unakuja kuachia ile kazi, lakini kwenye comments zilikuwa ni nyingi sana. Moja ya watu ambao walicomment pale ni pamoja na Sallam SK. Alikuja pale akacomment akasema kwamba bwana mzee wa upepo, vitu kama hivyo. Diamond pia akaja pale chini akacheka. Lakini kuzungumzia kuhusiana na mziki wa upepo, Otile Brown tulifanya naye interview na akasema kwamba yeye hafanyi mziki wa upepo. Nahitaji kufahamu kwako wewe, je, unapendaga kufanya mziki ambao una trend kwa muda fulani alafu unapotea, ama wewe unapendaga kufanya mziki ambao utadumu na kusikilizwa kwa muda?
Hakuna mziki ambao unafanywa kwa upepo au mziki wa upepo. Mziki si unafanywa kwa upepo. Sielewi mnakuwa mna maana gani, lakini mimi ninachojua kwamba mziki unaishi, unaelewa sijui. Na ndio maana sisi nyimbo tunazitoa tunaweza tukaziacha zenyewe zikabaki tu. Kwa sababu hata sasa ukitaka utafute nyimbo za zamani miaka 50 iliyopita unazipata. Na nyimbo hizi zinasikilizwa kila siku. Unaelewa sijui. Ingawa sasa wimbo hauwezi uka trend kila siku. Hata Otile Brown anayekwambia afanye muziki wa upepo, sio kama nyimbo zake zita trend kila siku. Kuna muda nyimbo inasikika, kuna muda you need to drop new music kwa sababu ule wimbo unakuwa watu wanaupenda, lakini it's an old song. Wangapi hapa mnapenda nyimbo za zamani? Si wengi tu. Lakini sio nyimbo ambayo utaiona kwenye trending au utaiona ipo kwenye playlisting za radio, haiwezi kuwepo. Zitaplaywa nyimbo current, unanielewa sijui. Kwa muziki wowote unaoimba utakuja, utapita, na ndio maana kila siku studio zipo, nataka tutoe miziki mipya. Kwa mimi ninapofanya muziki nafanya kitu ambacho najua watu watakipenda. Watu wakikipenda, hata wakipenda siku moja unatosha. Lakini usiite muziki wa upepo. Kwa sababu huo huo ukipita mwaka kuna mwingine atausikiliza na ataupenda pia. Speaking about upepo, walimaanisha kwamba unajua kuna vitu vina trend. Kuna slogan inaweza ikawa na trend sasa hivi, msanii anaitengenezea wimbo. Kuna tukio linaweza likawa limetokea sasa hivi, umewaka si moto sehemu gani, mtu kautolea wimbo. Sijui kuna kitu kingi kimetokea, mtu kakitolea wimbo. Hiyo ndo upepo. Lakini sasa mimi ni mtu ambaye huwaga naangalia kitu ambacho kina benefit. Nilisikiliza kazi za Misso Misondo, nikaona alichofanya, nikaona kuna idea ninayo ambayo nikimatch na ile kitu itakuwa kali. Na nimefanya kweli, imekuwa successful. It's the number one song in the country right now, au sio bana? Lakini pia una streams nyingi, watu wanafanya challenges on TikTok. So it's not bad. Wakimaliza, wakichoka natoa nyingine. That's what I'm doing.
Yeah, bwana RayVanny Tizo Media. Swali langu mimi inaangalia tu kwenye lebo. Sasa as we speak, Tanzania kuna lebo kama nne ambazo ni maarufu sana.
Yeah.
Naongelea WCB, naongelea Next Level, bwana Konde Gang na Kings Music.
Yes.
Ukiangalia katika zile lebo, moja tu ambao ni Wasafi ndo kuna msanii wa kike anafanya vizuri ambao ni Zuchu.
Yeah.
Konde Gang ni kama hivi alilemba hivi, Angela akasema. Na juzi ulivyokuwa Nairobi uliahidi kwamba next year ambao ni 2024 Next Level huende ikatambulisha msanii mpya.
Yeah.
Labda tutarajie kuna uwezekano wa Next Level kuchukua msanii wa kike kama hizo.
Yeah, tuna plan kuchukua wasanii wa kike kwa sababu at the end of the day talents ziko nyingi sana. Na Tanzania kuna uhaba sana wa talents za kike. Umesema lebo 4 lakini naweza nikwambia ziko 5. Kuna African Princess pia na msanii wao ni Yammy. Yes, kwa hiyo tuna plan Next Level kuwa na msanii wa kike pia. Kwa hiyo sio muda mrefu tutatangaza ni msanii gani na watu watajua.
Na umepanga kupeleka Next Level, kampuni yako inaitwa Next Level, kuleta maybe nchi za nje kama Kenya, Uganda, yani kupanua.
Yeah. Yes. Yeah, kuna wasanii pia tulikuwa tunaongea nao hapo Kenya, kuna wengine tunaongea nao sehemu tofauti. Kuna wa Zimbabwe, si kuna wa wapi wanakucheki kwamba yo you can sign me na nini, lakini kuna process mpaka uweze kumsign msanii. Kwa sababu pale tu humanage talent yake, una manage pia tabia yake, una manage pia yeye ambapo ana act, unanielewa sijui. Kwa sababu msanii anaweza kuwa na talent lakini kiburi, hamwezi fanya kazi, atakuzimia simu. Kwa hiyo at the end of the day unaangalia vitu vingi mpaka uweze kumwachia msanii.
So we should expect.
Of course.
Oh yeah.
Yeah.
Sure.
That's next level.
Sure.
Okay.
Kwake Yammy pengine kama atatia neno.
Okay. Maybe two questions, then we wind up.
Sawa.
Yeah.
Sawa.
Kwake Yammy, wewe ndo sasa hivi pia msanii wa kike ambaye ameshasema kutoka kwa African Princess pale, msanii wa kike na unafanya poa kabisa. Bwana, kumekuwa na story mtandaoni kwamba Nandy anakuweka sana mikoani, akulete mjini, akufanyia brand vitu kama hivyo, ili ukaenda level za juu pia watu wengi wakakufahamu, unajua mpaka ishaizungumziwa hiyo issue. Nahitaji kufahamu pengine chini ya carpet, pengine kuna mikakati ambayo pengine huko mnapokuwa ofisini pamoja na Nandy ya kuhakikisha kwamba pia wewe sasa hivi utakuwa unatolewa nje tu vitu kama hivyo.
Kwanza tangu nilivyoanza mpaka sasa hivi nilipofikia kuna tofauti kubwa. Watu wengi mmenijua, kwa hiyo sidhani kama ananifungia ndani. Sidhani kama ananifungia ndani. Wewe umenijua kupitia African Princess, si ndio?
Yeah.
Yeah, kwa hiyo nimekuwa kupitia lebo ile na bado naendelea kukua.
Sure. Sawa, mashabiki wa Mombasa, nahisi ni mara yako kwanza kuja kupiga show hapa Mombasa. Watarajie nini pengine, lakini pia umejipangaje kwa show?
Yeah, mashabiki zangu wa Mombasa kwanza nawapenda sana, wananisupport sana, wanasikiliza sana mziki wangu, lakini pia watarajie mambo mazuri zaidi. Tuko hapa kwa ajili yao.
Sawa, na kwako Rayvanny, pengine mashabiki wa Mombasani na wale wengine ambao pia wamekuja Mombasani ni kwa ajili ya show ya ZiiJam. Umewaandalia nini pengine?
Mimi nafikiri tumeandaa vitu vingi vizuri, especially mimi nimeandaa vitu vingi vizuri kwa ajili yao, lakini vingi surprise, au sio bana?
Sure.
Kwa hiyo mimi nafikiri watu wanapoona hii interview, kama walikuwa wana plan ya kukosa au wengine walikuwa hawajui ndio wameona muda huu, wachukue tiketi au wafike pale Mombasa Sports Club tarehe 9 tukiwashe, au sio bana?
Sawa.
Vitu vingi vizuri vitakuwepo.
Sasa swali moja labda yangu kutoka kwa Yammy.
Sawa.
Yammy, umeweza kuja Kenya, haswa Mombasa, probably ndo mara yako ya kwanza. So like my question is, are you planning any collaboration na any artist from Kenya? Labda tujue.
Yeah, ninayo. Nazo na zingine bado zinaendelea kuja. Ni surprise nadhani.
Sasa tutarajie collab zingine kutoka kwako na.
Yeah, collabo nyingi.
Organizers wa ZiiJam, what should we really expect for this show? What have you guys really done different from the other shows that has been happening?
I think for that one, you'll need to wait and see at the show.
Just give us a tip.
No, I think.
Sedo ni music director.
Sorry?
Sedo, mnamfahamu Sedo?
Yes.
Yeye ndio music director. That's all we are telling you.
Oh, really?
Yes.
Okay. Thank you so much for your time.
Thank you so much.
Thank you.
Aya,
Thank you.
Really
sawa.
Thank you.
appreciate
Thank you guys for coming. I think tumemaliza. Tunaweza excuse and then we can all talk after.
it.